Naam, hali gani? Karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Basi kama ilivyo desturi, tuanze kwa muhtasari.
Kwa hiyo taratibu lazima zifuatwe ili bidhaa husika iweze kuingia sokoni.
Bei ya mafuta ya kupikia yapanda. Je, kuzuiwa kwa meli mbili bandarini yaweza kuwa sababu?
Mfuatilie hili swala, ila mkishindwa ninyi kufuatilia, nitafuatilia mimi mwenyewe.
Rais Magufuli aagiza kuchunguzwa kwa madai ya ufisadi ujenzi wa jengo la chuo cha Mkwawa.
Wa mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kuchelewesha upimaji na kutoa majibu.
Serikali yaitaka ofisi ya mkemia mkuu kutoa majibu ya vielelezo vya kesi vinavyohitajika. Naam, athari za bei ya mafuta ya kupikia kupanda zimeanza kujitokeza kufuatia meli mbili za mafuta hayo kukwama kwa zaidi ya wiki mbili katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na mvutano wa kiwango cha tozo ya kodi inayodaiwa kusababishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, mkemia mkuu wa serikali pamoja na shirika la viwango Tanzania TBS. Azam News imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wakiwemo wafanyabiashara ambao wamelalamikia kuadimika na kupanda bei ya mafuta hayo ya kupikia na kuiomba serikali ilipatie ufumbuzi tatizo hilo, kwani wao hawajui sababu ni nini. Hata hivyo, mamlaka ya mapato nchini TRA imebainisha kuwa meli hizo zimekwama bandarini kutokana na kutowasilisha vithibitisho kama mafuta hayo ni ghafi yanayotakiwa kulipiwa kodi ya 10% au yameshachakatwa na kutakiwa kulipiwa 25%. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Kuna meli mbili ambazo zimeshikiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa ajili ya kufanyia uchunguzi kuhusiana na swala zima la mafuta hayo kama ni ghafi au la. Na sasa tumepita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuangalia bei ikoje, huku watu wakilalamika kwamba bei imepanda ghafla na hawajui chanzo chake ni nini.
Imeongezeka kutoka 51,000 mpaka sasa hivi imefikia shilingi 56,000 ndani ya kipindi cha mwezi haujaisha mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi yani ndio hali imebadilika, kupatikana kwake kwenyewe hayapatikani.
Hatujui kimetokea nini, tumeona ghafla tu hicho kitu kimetokea madukani, tunaenda mafuta yamepanda. Sasa huko tunanunua 2800 kwa sasa hivi mpaka 2200, mpaka 3800 au 3600. Kiujumla kwa kweli yako juu sana mafuta.
Mafuta adimu, sometimes unaweza ukafika mafuta hamna, unaweza ukahangaika. Mfano kama leo nimeenda kuyapata Kagera huko Magomeni hamna. Yaani haueleweki, yani kila duka lina bei yake. Dumu la mafuta unafika sehemu unaambiwa 60, 62. Yani ina maana kiufupi yani ni shida tofauti na mwanzo jinsi tulivyokuwa tunanunua.
Ili kupata undani wa suala hilo, nimezungumza na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Nataka kufahamu ni kiasi gani ambacho mnakidai mpaka sasa hivi kwa meli ambazo mmezishikilia za mafuta bandarini.
Fahamu tumeshikilia meli mbili za mafuta ya kula na vielezo vya walioagiza mafuta hayo ni kwamba ni mafuta, wanasema ni mafuta ambayo ni mafuta ghafi, na tumeomba vielezo vya ziada kuthibitisha hilo, ambavyo mpaka sasa hivi hatujavipata hivyo vielezo. Kwa hivyo bado mafuta hayo yanastahili kutozwa 25% ya kodi badala ya 10% ambayo inatozwa kwa mafuta ghafi, kwa sababu kuna viashiria kwamba ni mafuta ambayo yameshasafishwa
Kwa hiyo mtaendelea kushikilia hivyo mpaka lini?
mpaka kwa vithibitisho vitakavyoletwa. Vinginevyo muhusika, mlipa kodi au mwagizaji wa mafuta anao uhuru wa kufuata taratibu za kisheria ambazo zipo kwa kukata rufaa endapo anaona anaonewa Iko bodi ya rufaa ya kodi au bodi ya kodi na bodi ya rufaa ya kodi kwa ajili ya kuweza kukata rufaa na vielelezo vyake ili aweze kusikilizwa. Kwa hiyo huko utaratibu mzuri tu wa malalamiko ambako unaweza kufuatwa endapo ana hakika ana vielelezo vyake.
Lakini kuna uhaba wa mafuta umeshaanza kujitokeza.
Cha msingi muhusika afuate taratibu. Upande wa TRA ni kwamba tunaangalia taratibu na sheria zinazohusiana na kodi. Kwa hiyo taratibu lazima zifuatwe ili bidhaa husika iweze kuingia sokoni. Kwa hiyo cha msingi wahusika inabidi wafanye lile wanalotakiwa kufanya kama ambavyo tumeshawasiliana nao. Tunasubiri walete vielelezo na sisi tufanye inayotakiwa waweze kulipa kodi inayostahili. Wakati
Hamjaweka kipindi maalum cha labda ikifika kipindi fulani mtataifisha au mtapeleka sehemu fulani ili kusaidia au?
taratibu za kodi na sheria husika zifuatwe ni cha msingi.
Naam, Rais Dr. John Magufuli ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufuatilia taarifa za kuwepo ufisadi kwenye ujenzi wa jengo la chuo cha Mkwawa mkoani Iringa, huku akiwaonya kuwa iwapo watashindwa watalazimika mwenyewe kuingilia kati. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea chuo cha Mkwawa na kuzungumza na wanachuo, huku akiainisha kuwepo ufisadi, akimhusisha mmoja wa wahadhiri aliyekuwa anasimamia ujenzi huo. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Sehemu ya ziara ya Rais Dr. Magufuli mkoani Iringa ambayo inamfikisha katika chuo cha Mkwawa ambapo mwenyewe anasema kwenda kuzindua jengo kutokana na ufisadi uliopo. Mbele ya wanafunzi na watumishi wengine wa chuo, Rais Magufuli akatoa maagizo kwa vyombo vya usalama.
Polisi, PCCB na chuo kikuu chenyewe na wizara, mfuatilie hili swala. Ila mkishindwa ninyi kufuatilia, nitafuatilia mimi mwenyewe, kwa sababu chuo hiki na mimi ni changu.
Mapema Rais Magufuli alikwenda Kilolo na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali ya wilaya ambapo amewaagiza wakandarasi kukamilisha ujenzi kwa wakati.
Hospitali itakuwa na kila kitu, itakuwa na x-ray, itakuwa inafanya operation, itakuwa na kila kitu kama hospitali zingine. Ipo mikoa ambayo haina hospitali kama hii, na ni hospitali ya mkoa. Ninyi hapa Kilolo mmepata hospitali kubwa hivi, lakini nafahamu maendeleo ni changamoto. Mimi nawapongeza kwa kuwa na hospitali hii, na nataka niwathibitishie, tutahakikisha hiyo hospitali lazima inakamilika. Kwa hiyo nimuombe contractor TBA, fanyeni kazi usiku na mchana ili hospitali hii ikamilike. Na ndiyo maana nimekuja kuiwekea jiwe la msingi mimi. Nitakuwa na mimi naifuatilia. Ole wenu shughuli zikamilike.
Akiwa kwenye shughuli hiyo, mbunge wa Kilolo akawasilisha kilio cha ubovu wa barabara ambapo akalazimika kutolea majibu.
Tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba. Ukimsimamisha mtu yoyote, na ndio maana hata watoto wamesema barabara, atasema barabara. Gari za halmashauri, Mheshimiwa Rais, likiwa jipya linakaa miaka miwili limechakaa.
Kwa vile mawaziri wangu wako hapa, Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa Mwijage, wote wako hapa, na hawa nimewapa mimi uwaziri, wakamwambie waziri wa ujenzi, na wabunge wako hapa, wakamwambie Profesa Mbarawa kwa kushirikiana TANROADS na TARURA, hii barabara waanze kuijenga kwa kiwango cha lami, na mimi nitafuatilia.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo akaeleza hatua zinazochukuliwa kuboresha huduma za afya nchini.
Toka uhuru tuna vituo vya afya vya serikali 515, lakini vilivyokuwa na uwezo wa mama mjamzito amepata ujauzito akitaka kujifungua kufanya huduma ya upasuaji ni vituo vya afya 115 peke yake kati ya vituo vya afya 515. Maana yake vituo vyenye hadhi ya kuitwa kituo cha afya ni 115 toka tunapata uhuru. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yako na kwa sababu wewe ulizungumza nchi hii, umetoa fedha, leo hii sasa vituo vya afya 208 kwa mara moja vinafanyiwa ujenzi mkubwa.
Rais Dr. John Magufuli tarajia kuendelea na ziara yake mkoani Iringa siku ya Alhamis, ambapo anataraji kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo ya barabara.
Bado upo nasi hapa Azam 2 katika taarifa hii ya habari. Ofisi ya mkemia yatakiwa kutoa majibu ya vielelezo vya kesi mapema. Wabunge wapaza sauti kuhoji serikali itaongeza lini mshahara.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari ikiwa na Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ameifungua bodi ya kwanza ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kuitaka kuongeza kasi ya kutoa majibu ya vipimo vinavyohitajika kuwa vielelezo vya baadhi ya kesi mahakamani na pia kutoa elimu juu ya vinasaba DNA. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Katika uzinduzi huo, naibu waziri wa afya amehimiza umuhimu wa usambazaji elimu kuhusu vinasaba DNA, huku akiwakumbusha kufanya kazi kwa weledi na kuharakisha matokeo ya vipimo vyao.
Tusiamini kwamba kila mtu anajua utaratibu. Tunaweza tukaja sasa tukaanza kufungua mambo ambayo hayapo. Sio kila mtu ana mamlaka ya kuamrisha mamlaka ya maabara mkemia mkuu ya serikali kuchukua vipimo. Si kila mtu. Kuna taratibu zake. Tutoe elimu kwa jamii na kwa umma ili kila mtu ajue nani ana jukumu gani na wakati gani, na tafsiri ya hivyo vipimo manake ni nini, na taratibu ambazo zinatumika katika kupata hivyo vipimo ni zipi. Idara ya mahakama wanajaribu sana kuhakikisha kwamba tunapunguza muda wa kesi kukaa mahakamani. Lakini moja ya changamoto inawezekana ikawa ni sisi wa mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kuchelewesha upimaji na kutoa majibu. Sasa tujielekeze kuhakikisha kwamba tunakuwa na muda maalum na tuwe na kitu inaitwa mkataba na wa utoaji wa huduma.
Upande wake, mkemia mkuu pamoja na mwenyekiti wa bodi hii yenye wajumbe 7 wameeleza changamoto zao ikiwa ni pamoja na ufinyu wa bajeti pamoja na wafanyakazi, ambapo wanahitaji wafanyakazi 200 ili kuweza kutimiza majukumu yao kiusahihi.
Hata hivyo, bado bajeti ile tuliotengewa hatujaweza kuipata. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba wizara kusaidia kusukuma ili upatikane wa fedha uweze kupatikana ili angalau tuweze basi kununua hii mitambo hasa katika kuimarisha shughuli za uchunguzi wa kimaabara.
Watumishi 180 au 200 kabisa, to be on the safe side. Naomba message sent and delivered. Mitambo ya uchunguzi ya kisasa. Tunataka mitambo ya uchunguzi ya kisasa. Tuko karne ya 21.
Bodi hiyo inaundwa na wajumbe 7 kwa sasa, na wizara imeahidi kuifanyia kazi changamoto zinazowakabili ikiwemo ya upungufu wa wafanyakazi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kuahidi kupandisha kiwango cha mishahara kwa watumishi wa umma pindi uchumi ukitengemaa, leo bungeni mjini Dodoma, wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi CCM wameitaka serikali kueleza ni lini mishahara hiyo itapanda.
Wabunge hao Sixtus Mapunda wa Mbinga mjini na Musa Sima wa Singida mjini wameomba mwongozo kutaka kujua lini mishahara hiyo itaongezwa, ambapo mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge amesema baada ya kauli ya rais anaamini itaongezwa, lakini pia akisema serikali itatolea maelezo wakati muafaka.
Jana nimemsikiliza sana Mheshimiwa Rais na alisema, na mnapokuwa na kiongozi msema mkweli, ndio hiyo, amelisema vizuri sana. Kwa sasa serikali yake haiwezi ikaongeza mshahara, lakini hali itakaporuhusu, na amesema atakapoongeza mshahara haitakuwa hii ya shilingi 10,000, ataongeza kikweli kweli. Amesema. Sasa ni lini? Hayo ni maswali sasa unaiachia serikali. Ni lini unaiachia serikali hadi hali ya uchumi itakaporuhusu. Tufanye haya makubwa yatakayowezesha kukuza uchumi wetu kwa haraka. Siri ya maendeleo ni hiyo tu, tufanye kazi kwa bidii tukuze uchumi. Lakini serikali nadhani kwa wakati mwafaka wanaweza kulitolea maelezo.
Ni Andrew Chenge huyo mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Spika wa Bunge Job Ndugai amewataka waandishi wa habari kuacha tabia ya kugushi taarifa, hali inayoleta usumbufu kwa wahusika kwa kueneza taarifa zisizo na za ukweli, neno alilolitoa wakati huu wa kuadhimisha siku ya vyombo vya habari inayosherehekewa kila Mei 3. Kauli ya Spika Ndugai ameitoa Dodoma, ambapo pia amewataka waandishi wa habari kutumia siku ya uhuru wa vyombo vya habari kutathmini utendaji wa kazi ili kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wao wa kila siku.
Wanaweza kuwa wamekosea, basi wakosolewe kwa kosa walilolifanya, lakini sio kuwafanya kama ni kundi la wajinga fulani hivi. Hapo ndio penye shida ya baadhi, nasema baadhi ya waandishi wetu na baadhi ya vyombo vyetu vya habari, na wote ambao tumewahi kuwaita kwenye kamati yetu ya maadili na kuambia haya, hebu tuambie sasa haya uliokuwa unayaandika haya, waliishia kusema naomba radhi, naomba radhi. Sasa haipendezi sana kuitana itana na kufanya hivi. Kwa hiyo tuwaombe wanahabari ninyi kwa ninyi kuwekana sawa zaidi katika eneo hili ambalo tunaweza tukabishana bila kutukanana, bila kudharauliana kuliko maelezo, na kutaka kujua, kuchokoza mijadala ili tuweze kuona je, maamuzi yetu yana walakini au vinginevyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maudhui ya mwaka huu ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari inasema wajibu wa uongozi, vyombo vya habari, haki na utawala wa sheria. Lengo ni kujadili namna ambavyo vyombo vya habari vinavyoweza kuendelea kushiriki kusimamia haki za utawala wa sheria, uongozi wenye kujali maisha ya watu wake na vyombo vya kusimamia haki vinavyoweza kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
Tunaangalia wapi tumetoka, tuko wapi na tunakwenda wapi, katika kuhakikisha kwamba tunatumia taaluma yetu, tunatumia kalamu yetu kwa ajili ya maslahi ya umma wa Watanzania.
Ni Jane Mihanji huyo. Takriban wakazi 5,000 wa kata za Kahe na Mabogini mkoani Kilimanjaro hawana mawasiliano ya usafiri na manispaa ya Moshi baada ya mvua inayonyesha kuharibu sehemu ya barabara ambapo bei ya usafiri imepaa. Enos Masanja ana maelezo zaidi.
Ni harakati za kunasua baadhi ya vyombo vya usafiri vilivyokwama katika barabara hiyo.
Tangu hizi mvua zimeanza, na sio leo, ni kila wakati nakuwa na hali hii, wanatokea mawe na udongo, wanaburuza, wanapiga greda la fukia fukia, nakuwa ndio imepita hivyo.
Mvua za masika ndio kwanza zimeanza kunyesha mkoani Kilimanjaro, na hii inawapa hofu wakazi wa maeneo hayo yenye miundombinu dhaifu.
Kiasi kila gari ikija hapa ni kwa ajili ya kukwama. Barabara ni mbovu, hatuwezi kusema hata tuna barabara. Kwa hiyo tunachoomba kama viongozi wetu waweze kusaidia watu ili tuweze kupata huduma.
Imekuwa ni faraja kwa wasafirishaji wanaotumia bajaji.
Wananchi wanaohofia maisha yao, wao wanalazimika kutembea kwa miguu, lakini wengine kwa kutumia shilingi 1000 tu hawawezi kunusa tope.
Kiangalia kwamba serikali inatakiwa iangalie sehemu kama hii.
Hatua za dharura sasa zinahitajika kurejesha miundombinu katika hali yake ya awali.
Mwanzo kulikuwa kuna mitaro iliyokuwepo zamani, lakini kutokana na shughuli za kilimo mitaro mingi ikawa imeshaziba na imefukiwa. Gharama yao kwa waliowasilisha imechukua jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 38 laki 9 na 64.
Zaidi ya kilomita 10 kati ya 22 za barabara hiyo ya Kahe Moshi zimeharibiwa vibaya na mvua hizo. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kurekebisha sheria ili kuwabana wanaokamatwa na bidhaa za magendo, kudhibiti wimbi la usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo karafuu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum, Haji Omar Kheri ametoa kauli hiyo alipokabidhi boti mbili zitakazotumika kudhibiti magendo na majanga ya moto baharini. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiendelea na jitihada za kudhibiti vitendo vya magendo, kwa mara ya kwanza imefanikiwa kununua boti mbili za mwendo kasi, moja ikiwa ni boti ya kuzimia moto na ya pili boti ya kukabiliana na wahujumu uchumi wanaosafirisha bidhaa za kimagendo baharini. Akikabidhi boti hizo kwa kikosi cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM na kikosi cha zimamoto na uokozi, Waziri Kheri amesema si vyema wananchi kuendeleza vitendo vya magendo, kwani serikali haiko tayari kuona vitendo hivyo vinaendelea nchini.
Tunachowaambia wale ambao wanapenda sana kuitania serikali kwa kufanya magendo, sisi tuna uwezo wa boti hizi kufika kwenye tukio hata kama liko Kenya kwa muda usiozidi dakika 45. Kwa hiyo wakae chonjo, na sisi tuko tayari kuitumikia nchi yetu kwa ajili ya madhumuni hayo.
Mbali na boti hizo, serikali hivi karibuni imesema inatarajia kuingia kwa boti za uokozi wa abiria pindi meli itakapozama, na itakuwa na uwezo wa kupakia abiria 300 kwa wakati mmoja.
Kilichofanywa na serikali yetu kwa sasa ni kuandika historia mpya. Ni historia mpya. Hatujawahi kuwa na boti ya kuzimia moto. Hii ndo ya kwanza.
Moto wakati mwingine unawaka kwenye meli, meli ikiwa baharini. Matokeo kama haya yashawahi kutokezea hapa na Pemba iliwahi kutokezea, lakini kwa bahati nzuri kulikuwa na msaada karibu, lakini sio msaada ambao ulikuwa wa uhakika kama boti hii ambayo tunayo hivi sasa.
Kukabidhiwa kwa boti hizi mbili kwa kikosi cha zimamoto na uokozi na kikosi cha kuzuia magendo hapa Zanzibar zitaweza kusaidia harakati za baharini, ikiwemo imetokea dharura ya boti kuungua, basi boti hiyo moja inaweza kuzima moto kwa haraka na nyingine pia kuzuia magendo yanayosafirishwa nje ya Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Makala ya shambani ya kuonesha wataalamu wanavyopigania zao la mihogo. Na hivi umeshawahi kujiuliza maana ya majina ya maeneo ya visiwani Zanzibar? Tutakujuza kwa kina.
Naam, tunakukaribisha tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Sasa tujiunge na Jamal Hashim katika makala ya shambani.
Bado tunaangazia zao la muhogo hapa nchini, ambapo licha ya Tanzania kuwa ni ya nne kwa uzalishaji wa mihogo barani Afrika, takribani tani milioni 5 kwa mwaka huzalishwa, ikiwa ni tani 8 tu kwa ekari moja. Bado usindikaji na uongezaji wa thamani wa zao la mihogo unasuasua hapa nchini, na hivyo wakulima wa muhogo kubakia katika hali ya umaskini. Mtandao wa Kijani Kibichi hapa nchini sasa umeamua na kukusudia kuleta teknolojia ya kisasa ili kuboresha usindikaji na uongezaji wa thamani wa zao la mihogo hapa nchini.
Kwa baada ya kujua hayo sasa, kuna teknolojia nyingi sana. Bahati nzuri na safari ya kwenda Uturuki, na lengo kubwa ni kwenda kubring teknolojia ya muhogo ambao unaingiza kwenye kiwanda ukiwa uko mbichi, unakuwa processed, unakuja kutoa unga. Sasa hivi hapa bado natumia njia ya kizamani.
Kwa maana lazima kwanza ukatakatwe, ukishavunwa ukatakatwe, ukaushwe, uweke kwenye mashine ya kuchakata, and then from there ukaushwe tena, then upeleke kwenye mashine ya kusaga. It's a long story ambayo of course lazima tuanzie pale. Lakini kifupi ni kwamba tunahitaji kuwa na teknolojia kubwa ya kufanya unga muhogo iwe biashara kama ilivyokuwa mahindi.
Mwamko huu wa kuwasaidia wakulima umekuja kutokana na kubaini kuwa zao hili linaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali na kuweza kusafirishwa nje ya nchi na kulipatia taifa fedha nyingi za kigeni, huku tukiepuka kuagiza bidhaa nje ya nchi.
Muhogo kama muhogo, wengine wanahitaji tu kwa ajili ya kula. Muhogo mbichi anatafuna, anasikia raha. Pili, muhogo unaweza kuchukua ukaupika, na sasa hivi katika breakfast nyingi za Watanzania muhogo haukosekani. La tatu, muhogo unaweza kutengenezwa ukakatwakatwa ukaanikwa kama makopa ukaja kuliwa hata mwaka ujao. Kwa hiyo imekuwa kama zao la njaa. Kwa hali hii linaweza kusaidia watu wengi. Nne, muhogo unaweza unatumika kama starch. Ile wanga kwa ajili ya kunyoshea nguo, kwa ajili ya viwanda mbalimbali, kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Tano, muhogo unaweza kutumika katika makampuni mengi ya kutengeneza bia yanatumia muhogo.
Pamoja na hali hiyo, muhogo ni zao linalookoa jamii nyingi hapa nchini, hasa inapotokea ukame. Ni zao linalohimili ukame, lakini pia linaweza kutumika mbadala kwa kutengeneza vitu vingi ambavyo vinatokana na nafaka. Huenda sasa mtandao huu wa kijani kibichi ukafungwa mwanga kwa wakulima wa zao hili la muhogo kwa kuunganisha nguvu za watafiti na wataalamu wa kilimo cha muhogo ili kulifikia soko la kimataifa.
Na kutokana na hilo tumeanzisha mfumo kama Mkikita sasa hivi tumeanzisha mfumo wa kulima block farms. Block farms ni mashamba makubwa ambayo yanatakiwa yalime bidhaa inayofanana kwa usimamizi unaofanana kwa kiwango cha maji kinachofanana, ili ukitoa kama ni container zima, ukionja ladha muhogo moja ifanane na muhogo mwingine. Lakini sasa hivi mwingine anazalishia mkuranga, analima sijui kiroba, mwingine unakusanya unapeleka China, unaenda kumwaga, wala huwezi kufanyia kazi. Na ndio maana sasa tunaingia kwenye dhana ya block farms.
Sisi tunasema kuwa kusema ni jambo moja na utendaji ni jambo lingine. Huu ni wakati wa kazi tu. Naamini mipango hii itatekelezwa kisawa sawa ili kumsaidia mkulima huyu wa zao hili la muhogo kufaidika na kilimo chake. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim, Azam News.
Maisha duni kwa baadhi ya wazazi wanaowapeleka watoto wao katika taasisi ya matibabu ya mifupa MOI ni miongoni mwa changamoto zinazosababisha baadhi yao kushindwa kupata matibabu zaidi baada ya kufanyiwa upasuaji kwa ugonjwa husika. Daktari bingwa wa upasuaji wa uti wa mgongo, ubongo na mishipa fahamu wa taasisi ya MOI, Laurent Mchome, amebainisha hayo alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Daktari Mchome amesema kuwa wazazi wengi wanaofikisha watoto kwenye taasisi hiyo kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji kutokana na tatizo la vichwa maji wanatoka katika familia duni kiuchumi. Hivyo licha ya kupatiwa huduma za matibabu ya awali, changamoto inayowakabili ni kushindwa kumudu gharama za matibabu zaidi, haswa kununua dawa. Kwa mujibu wa Daktari Mchome, wamekuwa wakifanya upasuaji wa matatizo hayo mara kwa mara, ambapo kwa mwaka mzima wanatibu zaidi ya wagonjwa 300, huku akiainisha changamoto zinazowakabili.
Hawa watoto kama mnavyoona, wazazi wao sio watu wenye uwezo, sio watu wenye uwezo, wanatokea mbali, kwa hiyo hawapati lishe ya kutosha, pia hawawezi kufanya vipimo hivi ambavyo tunahitaji sisi kuifanya ili kuweza kufanya kazi vizuri, na pia hawawezi kupata dawa ambazo tunazihitaji wakishafanyiwa operation. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa kidogo, japokuwa tunashukuru kwa watu kama Halotel na watu wafadhili wengine ambao wamekuwepo siku nyingi, wamekuwa wakijaribu kusaidia mara kwa mara, na hii imetusaidia sana katika kupambana na changamoto hizi
Daktari Mchome amesema kuwa sababu mojawapo ya watoto kuzaliwa wakiwa na tatizo la vichwa vikubwa ni pale ambapo mama mjamzito anapata uchungu kwa muda mrefu kabla ya kujifungua.
katika mfumo wa dawa za malaria.
Mwanzoni walikuwa wakipewa zile zinaleta shida katika uumbaji wa mtoto, zinasimamisha baadhi ya vitu, kwa mtoto anazaliwa bila kuwa mfumo ukiwa umekamilika. Kwa hiyo kuna baki wazi na baadhi ya matatizo yanatokea na tunaona kama hivi. Katika kipindi kile cha kujifungua, ile sehemu ya pili, unakuta kina mama wanapata uchungu kwa muda mrefu.
Kufuatia matatizo yanayowakabili wagonjwa hao, baadhi ya wadau wa taasisi na kampuni mbalimbali ikiwa ni pamoja na kampuni ya simu za mkononi Halotel wameamua kutoa msaada wenye thamani ya shilingi milioni 7 katika taasisi hiyo ili kupunguza changamoto za upatikanaji wa vifaa pamoja na dawa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tuelekee kule Dodoma kwa Temaluge Kasuga, moja kwa moja tupate ambayo yamejiri kwa kutwa nzima hii ya leo kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Elimu. Temaluge, nini kilichoendelea hadi wakati huu?
Asante sana Charles Hilary kutoka Dar es Salaam. Hapa mjini Dodoma tayari makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia hatimaye yamepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Japokuwa kabla ya kupitishwa kulikuwa na mijadala mikali hasa upande wa wabunge na waziri husika wa Wizara ya Elimu. Na jioni hiyo walivyokuwa wamerudi, wabunge walikuwa wanahoji masuala mbalimbali kuhusiana tu na aliyokuwa yamegusia hasa swala hili la kwenye bajeti hii ya makadirio ya wizara hii, na wakitaka kwamba wakisema kwamba shule zile za msingi ambazo zilikuwa zinafundisha masuala ya ufundi stadi zirudishwe, kwa sababu hizi zitakuwa zinasaidia hata mtu ambapo atashindwa kuendelea mbele, basi atakuwa amepata hata ujuzi wa ufundi, atafanya shughuli zozote katika kijiji chake. Lakini kulikuwa na madai kuhusiana na kuhamishwa kule kwa walimu, ambalo huu mjadala ulikuwa tangia jana, na waziri naibu waziri wa TAMISEMI Kakunda ametolea ufafanuzi. Amesema kwamba kuwahamisha kule kulivyofanyika na serikali ni kwamba walimu walikuwa wamezidi kwenye zile shule za sekondari, ndio maana wakaamua kuwapunguza kuwaleta kwenye shule za msingi. Lakini pia anasema zoezi hilo wamekubali kwamba lilifanyika kwamba likiwa na changamoto, na tayari wameshawaagiza wakurugenzi katika halmashauri mbalimbali kuzirekebisha dosari ambazo zimejitokeza. Zilikuwa na malalamiko kuhusiana na hamahama hii ya walimu kutolewa shule za sekondari kuletwa shule za msingi. Na swala la shule za msingi kuishia darasa la 6, nalo waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako amelitolea ufafanuzi akisema kwamba bado haijapitishwa sheria ya kuwa shule ya msingi mtu ataishia darasa la 6. Ikipitishwa sheria ndipo itaanza kutumika rasmi, lakini kwa sasa bado wataendelea kuishia darasa la 7. Na swala lingine ambalo lilikuwa limeibuka hapa bungeni na ni swala la kuhusiana na vitabu vyenye dosari, wakisema kwamba vitabu vilivyopo vya darasa la kwanza mpaka la 3 vina dosari, lakini pia darasa la 4 ambalo ni darasa la watahiniwa nalo hawana vitabu. Naibu Waziri Tate Ole Nasha amelitolea ufafanuzi akisema kwamba ucheleweshaji wa vitabu hivi vya darasa la 4 ambao ni watahiniwa limetokana na kuwepo kwa dosari kwenye vitabu hivi vilivyokuwa vya nyuma yao, yani darasa la kwanza mpaka la 3, lakini tayari vimeshaanza kusambazwa na tayari mikoa 12.
Oh, Temaluge Kasuga huyo akitufahamisha moja kwa moja kutoka kule bungeni Dodoma. Tunaomba radhi kwamba mawasiliano yamekatika. Licha ya visiwa vya Zanzibar kusifika kuwa ni vya marashi ya karafuu, kuwepo majina ya baadhi ya mitaa ni kivutio kingine kinachoweza kuitambulisha Zanzibar katika sekta ya utalii. Twende na Ali Isa ambaye amefuatilia asili ya baadhi ya majina ya mitaa.
Hili ni eneo maarufu la Mchambawima. Eneo hili hapo awali lilikuwa likijaa maji na sasa vijana wengi ama watoto walio katika marika ya sasa hawaelewi maana ya eneo hili. Mzee Suleiman Ganzi yeye atakuja atufahamishe maana ya eneo hili. Babu, hii ni mitaa gani?
Hapa panaitwa Mchambawima.
Mchambawima.
Eh,
Na mitaa hii ni mitaa maarufu sana kwa watu wa Zanzibar na wageni wanataka kufahamu maana halisi ya hili neno Mchambawima, ilikuwaje mpaka eneo hili likaitwa Mchambawima?
eh, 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 eh. Mchambawima. Okay. Likaitwa hiyo. Hivi zamani kabla mapinduzi zamani watu wa Unguja kivazi chao ilikuwa sio suruali.
Walikuwa wakivaa kanzu, wengine wakivaa shuka na seruni. Sasa hapa pakijaa maji hapa sana, kwa sababu nyumba hii vile vile ni mpya hii, usione sasa hivi si kongwe kama nyumba za zamani. Hapa palikuwa uwanja mkubwa na maji ya kutoka mjini, vichochoro vya mjini yote yakikusanyika hapa kwa maslahi ya kwenda baharini. Baada ya soko hili hapa marketi tunaita, ilikuweko bahari pale, ndipo kadaladala pote palikuwa bahari pale, ndio kasikia kulikuweko na kisiwa Ndui, ni jirani tu ya hapa. Sasa hayo maji yakikusanyika hapa kwa utaratibu kidogo kidogo, ende zake baharini. Kwa hivyo hapa pakijaa maji, watu wakipandisha nguo zao au kanzu hizo shuka. Kwa hivyo yale maji yalipokuwa akifika kwenye kiuno, ndo watu wanasema anachamba wale watu. Kwa hivyo unachamba wima.
Tupo eneo la Mwembeladu. Eneo hili lina historia kutokana na asili yake. Mzee Muhammad Ali Musa ni miongoni mwa wazee ambao wanaifahamu historia na maana ya jina la Mwembeladu.
Zamani katika pale steni ya Mwembeladu hasa, ambapo sasa hivi kuna watu wamekaa wanafanya kama biashara, magari yanakuwepo pale. Pale palikuwa na mkahawa. Mkahawa huo, na chini ya nyumba ya mkahawa huo palikuwa na mwembe wa kizungu. Mwembe wa kizungu mkubwa. Sasa ilipokuwa pale ni kama ni mahali kituo cha magari kufikia pale, wafanya biashara akina mama hawa wenye ladu, wenye njugu, wenye bisi bisi walikuwa wanakaa chini ya huo mwembe ladu kuuza. Walikuwa wanauza hapo. Mwenye mtu anatoka huko anataka ladu anakwenda hapo.
Labda Mzee Muhammad utuambie ladu ni nini, kwa sababu kuna watu wengi hawafahamu ladu.
Ladu ni mapishi ya kizamani haya ambao yanachanganywa mambo ya mtama huu na mahindi, yanasagwa yale kwa vinu vya kienyeji zamani, sio sasa hivi mna mashine blender sijui mna nini mna nini. Zamani kwa wana, sasa ule unga wake ule ndio unafanywa ladu baada ya kushasarifiwa na vina mama, maana unatoa iliki, unatoa pilipili manga, kila kitu, alafu inafinyangwa ile ladu inakuwa kama tonge hivi, ndo ladu hiyo.
Mbali ya maeneo haya, lakini Zanzibar pia yapo maeneo mengine ambayo majina yake yanaakisi sehemu hizo kutokana na muda huo. Mfano ni Mwembe Njugu, Mwembe Mimba pamoja na Mwembe Rikunda. Kutoka Mwembeladu mjini Zanzibar, mimi ni Ali Isa wa Azam News.
Naam, ndo majina hayo ya Zanzibar na maana yake. Asante sana Alisa. Naam, nilipokuwa naandaa kibwagizo hiki cha leo nikawa najiuliza, okay, huyu jamaa ameweza kufanya hivi, lakini amefanyaje? Najua hata wewe utajiuliza hivyo hivyo. Kafanyaje?
Amezoom.
Kafanyaje?
Amezoom, zoom in, zoom out, sijui zoom in.
Amezoom. Basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kwa hiyo taratibu lazima zifuatwe ili bidhaa husika iweze kuingia sokoni.
Bei ya mafuta ya kupikia yapanda. Je, kuzuiwa kwa meli mbili bandarini yaweza kuwa sababu?
Mfuatilie hili swala, ila mkishindwa ninyi kufuatilia, nitafuatilia mimi mwenyewe.
Rais Magufuli aagiza kuchunguzwa kwa madai ya ufisadi ujenzi wa jengo la chuo cha Mkwawa.
Wa mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kuchelewesha upimaji na kutoa majibu.
Serikali yaitaka ofisi ya mkemia mkuu kutoa majibu ya vielelezo vya kesi vinavyohitajika.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha hapa taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu.
Mimi ni Rose Mrutu.
Usiende mbali, Michael Malue anakuja na mshike mshike viwanjani kwa wapenzi wa michezo. Alamsiki.